Lakini pia tulisema sababu iliyofanya watu waingie kwenye matibabu bila kuwa na nini bibi, yani kuingia kwenye matibabu kichwa kichwa, miongoni mwa sababu hizo kwamba kutokana na ujinga, kutokana na nini? Na ujinga. Kwa nini umejiingiza kwenye mambo ya kizushi ya matibabu, mambo ya khurafati na kadhalika? Kwanza kutokujua, kutokuwa na elimu na hiyo fani yenyewe. Lakini la pili pia vile vile umeingia kwenye mambo ya kizushi ya matibabu kwamba kila anachosema shetani wao wanatii. Sawa, kila anachosema shetani wao wanatii. Shetani anaweza akapanda katika mwili wa mwanadamu akasema kwamba huyu mgonjwa wako, au akamuotesha na kadhalika, msomee sura fulani ya fulani kwa utaratibu 1 2 3. Kwa kuwa hana elimu ya dini, hana elimu ya hadithi, hana elimu ya fiqh, hana elimu ya aqida, hana elimu ya kisheria, anafanyaje? Anakubali. Hatimaye utakuta kwamba anafanya istidraji na shetani kidogo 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 kidogo, hatimaye anaingizwa kwenye mambo gani? Mambo ya shirki na mambo ya kizushi, na anaingia katika mambo ya mikataba kati yake na mashaitani. Lakini pia tukasema Shekhe Wahid Abdulsalam Bali akaja akataja baadhi ya mambo ambayo mukhalafati yanayokwenda kinyume, yanayofanywa kinyume katika masala zima ya matibabu. Akasema kuna watu ambao wanaandika Qur'ani katika mili ya wagonjwa, lakini pia akaja kusema kuna watu wanaandika Qur'ani kwa herufi moja moja kuanzia mwanzo wa sura, anaandika aidha katika mwili au katika vidole au katika mapaja na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tukaona pia vile vile wapo wanaandika herufi nuni katika bapa la uso, na pia wapo wanaandika lafdhul jalala ile, umeona bwana, katika kitambaa, kisha baadaye wanachoma na wanajifukiza. Haya yote akasema shekhe si katika mambo ambayo yaliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyingine akaja kusema kwamba wanapotaka kuwasomea wagonjwa wapo ambao wanawasha nini? Wanawasha bukhuri, udi, wanawasha udi mbalimbali na mashaitani wanapanda kifaa wakiwa wanafanya kama hivyo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo ni katika baadhi ya mambo ambayo ya kizushi hayapaswi kufanywa katika swala zima la nini? La matibabu. Mengi aliyataja shekhe hapo, tukaja kukomea lile jambo la 12 aliposema wapo ambao wanafanya katika mambo mazushi yao alqiraatu ala surati alfotografia, kuisomea picha, inaitwa picha, inasomewa picha badala ya kuwa mgonjwa kuja pale kwenye matibabu. Kwa wanachokifanya, picha hiyo mgonjwa tu inaletwa pale, fanyaje? Inasomewa picha hiyo hiyo. Hii ni katika mambo kusema kweli ya uzushi, na sio kuwa hayo katika mambo ambayo yanakwenda kinyume kabisa, katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na taratibu za matibabu na taratibu za dini. Kimsingi nataka tujiepushe nayo, tuachane nayo.